Fumao anasema wewe ni mjinga.
Mimi mkaulika tu Fumau.
Eh. Katoa Fumao wewe.
Wewe hauko sawa yani.
Hauko sawa.
Kwa nini
Ila hauko sawa ukiwa unaizungumzia Yanga.
Eh.
Yaani akili inabadilika.
Fumau bin Mjeje?
Huyo huyo. Ukiwa unaizungumzia Yanga akili inabadilika.
Yaani kama vile una
Unakuwa mtu mwingine.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Natamani kuona hiyo interview ya Fumau.
utaiona.
Natamani kuiona.
Utaiona.
Lakini mimi niko sawa milele daima.
Tuambie leo tunaona mpo Mbagala hapa stendi ya mabasi. Nini mmekuja nalo? Tunaona mambo ya Safari Lager.
Unajua tuna mechi kubwa, tumeimisi Yanga yetu kuitizama na mechi ni tarehe 26 na maana ni weekend ijayo tu. Jumamosi mechi itakuwa pale kati ya Yanga na Safari Lager. Safari Lager wamefanya machaguo ya wachezaji katika mikoa takriban mitatu. Nimeona wameenda Arusha, wameenda Mbeya, wameenda Mwanza, wameangalia vijana ambao wana vipaji, wana talent, wametuletea. Na mimi ni moja kati ya mashuhuda ambao nilienda katika viwanja vya jeshi vile vya Kunduchi, nikaenda kuwatizama wale vijana siku ambayo walikutana na malegend wa Yanga, nikagundua kweli wana talent kubwa. Unajua Tanzania tumebarikiwa vipaji ambavyo vimejificha. Kwa hiyo natamani kuwaona wale vijana wakicheza dhidi ya Yanga wakionyesha ushindani. Unajua mpira wetu watu hawajaachana sana mbali. Mimi nimeangalia jana kulikuwa na bonanza kule kwa Komeni Abubakari. Wale watu wa Kibaha waliuma meno kwa wachezaji wa Premier League na walifanikiwa kutoa sare. Yaani waliuma meno. Kwa hiyo naamini hata hawa vijana wa Safari Lager kama watatulia wakauma meno vizuri. Unajua si sasa hivi make kucheza hana makolo hawa kina Viola nani hawa tunawafunga sana. Bora kidogo hata
Mimi nimeona kabla unapoizungumzia safari, unajua kabla ya mechi ya Yanga kuna mechi ya utangulizi.
na kesi na wewe.
Subiri kwanza, kesi gani? Wewe mwandazimu kweli.
Ameniambia michizi
Mimi nimwambia wewe chizi unabadilika akili yako ukiisemea Yanga. Mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Kabla ya mechi ya Yanga na Safari kuna mechi ya utangulizi Yanga Influencer na Yanga Celebrity. Naweka ahadi mbele ya waandishi wa habari. Nisiposhinda hiyo mechi ya utangulizi ama nisipo assist kati ya mawili.
ana pasi anakupa nani? Pasi anakupa nani? Pasi nataka nikupe mimi.
Wewe namba ngapi?
Mimi ndo namba 8 ndio kiungo wa juu na sambaza upendo pale.
Sio kila pasi itanifikia. Hata usiponipa pasi naweza kujitegemea.
Kaka, yani mimi waandishi wa habari nyie ndio muwe shahidi kwamba namna ambavyo mimi nitampigia pasi huyu, yani nitamfanya afunge magoli mepesi.
Nakwambiaje? Subiri, niachie kwanza ahadi yangu. Du, sikiliza.
Na nikiamua asifunge ni mimi.
Mputa, Mputa. Mputa nisikilize. Mputa nasema hivi. Mimi nasema hivi, nisipo assist, nyamaza.
Sasa huyu atacheza bila mimi.
Nisipo assist, nisiposhinda. Nisipo assist, nisiposhinda. Naweka 20,000 kwa kila mwandishi aliye.
Sasa hapo waandishi hapo ni kula dili na mimi.
20,000 nisiposhinda, nisipo assist.
Kwamba kama hela mnaitaka kuleni dili na mimi.
Mimi naweza kujitegemea. Mimi naweza kujitegemea.
Yaani simpe pasi.
Mimi sijui nikwambiaje.
Labda mchezaji hapa.
Wewe ni aina gani ya mchezaji?
Wewe bana mpira mdomoni bana.
Nani mimi?
Kama nani? Yani kama nani?
Mimi uchezaji wangu kama Balakonte.
Na wewe kama nani?
Na wewe?
Shabalala.
Mimi difidi.
Midfield.
Yaani pale ndani Pacome Zouzoua.
Mimi Mputa, nikwambie ukweli. Mimi hapa walikuwa wananiita Ibrahim Wajibu. Yaani walikuwa wananiita Fuma Wajibu, wewe ajibu kutokana na vitu vilivyokuwa navyo mguuni.
Wapi? Wewe vile makolokolo.
Vikorokoro kaka, walikuwa wananiita Maestro bini Mjeje Ajibu. Wallahi kutokana na mpira nilokuwa nao mguuni.
Mali ipo.
Sasa naenda kuwaonesha.
Uongo.
Mimi usiponitengenezea anashinda.
Mali ipo. Utazalilika. Watanzania wanakuja ujue.
Njoo, njoo waone kaka.
Utazalilika. Utazalilika. Mali ipo Fumau.
Njumu nishaziandaa, mazoezi ninayo, mali za kifuani.
Viatu, njumu nini?
Hebu subirini kwanza, hebu subirini. Naona mnajitambia.
Wewe mali ipo.
Naona mnajitambia sana.
We mali ipo.
Hivi mnajua kama hapa fundi kuliko wote ni mimi?
Ah, fundi viatu. Fundi viatu.
Hivi mnajua kama fundi kuliko
Unatengeneza viatu.
Fundi viatu au?
wote ni mimi? Tukutane tarehe 26, mimi siongei sana dimbani pale.
Baraka mpira unaweza, soka tufungisha.
Tukutane tarehe 26, hawa watakuwepo.
Hivi nyinyi huyu ana mwili hata wa mpira huyu.
Mimi ujue shida yangu moja. Njoo, njoo. Nani? Ngoja kwanza.
Wewe chicheke anapobana tumbo.
Godi unasemaje?
Usibane.
Tulia, six pack naongea.
Wewe. Pumua kwa nguvu. Pumua.
Six pack.
Pumua.
Nisikilize kwanza. Sawa? Fundi wa mpira. Sawa, naongea.
Fundi wa mpira vipi yani? Ah, subiri.
Mpira namna ambavyo unachezwa.
Wewe fundi wa mpira ikiharibika unaishona, sio uwanjani. Niachie mimi maestro.
Sasa huyu bila kupigwa pasi na mimi atacheza? Wewe bila mimi atacheza?
Hawa nyie maneno mengi. Yaani nyie maneno mengi. Ishaona hapa hamna mtu wa mpira hapo.
Eh bana, Watanzania na wapenda mpira, Njoeni KMC mapema kabla ya kushuhudia mechi ya Safari Lager na Yanga, tushuhudie mechi ya Celebrities na Yanga Influencer.
Mimi narudia ahadi yangu jamani, nisiposhinda hiyo mechi ama kutoa assist hiyo game, natoa 20,000 kwa kila mwandishi.
Hadi hapo imesikika.
Mimi nachoahidi kitu kimoja katika hiyo mechi, man of the match nitakuwa mimi.
Unaona hili nini?
Siongei sana.
Nyota ya mchezo.
Nyota wa mchezo nitakuwa mimi.
Yaani mimi nacheza, wewe ni nyota.
Siongei sana, nyota wa mchezo huo nitakuwa mimi. Mechi nyota wa mchezo wa mechi ya Safari Lager ya influencers na celebrity nitakuwa mimi.
Mipira, nyota muokota mipira.
Ball boys.
Tupo, mimi siongei sana, tupo Fumau.
Boboi.
Mimi shaona nyie
Sawa.
Sasa City moja.
waongeaji mali hamna.
City moja.
Sasa mimi si ndo mpishi wenu uzuri, mimi najua kwa manage kwa sababu nyote najua mpira hamna.
Basi subiri tarehe 26 hiyo.
Tusubirini tarehe 26.
Tarehe 26 kaka.
Sawa, tusubiri.
Yaani ujue hapa na baada ya game hatutaongea sisi, mtasema nyewe waandishi na washabiki ambao wataangalia.
Man of the match nipo. Natangaza kabisa kuwa man of the match ya mchezo huo. Na naomba watu wasikimbie interview, naomba watu wasikimbie interview. Fumau wasikimbie interview wala Godi Yanga. Kwa sababu inajulikana interview zote nitafuatwa mimi.
Sawa.
Kila mtu interview zote zitakuja kwangu mimi siku hiyo.
Tarehe 26.
Man of the match nitakuwa mimi. Yaani wote nakwambiaje? Za ndani. Engineer si atakuwa pale, Ally Kamwe atakuwa pale, watu wote wakubwa wa Young Africans watakuwa pale. Basi nakwambia kuna tetesi, kuna uwezekano mkubwa kabisa Simba wakaja kufanyia scouting kwenye mechi hiyo.
Wakuchukua.
Godi, nimepita pita kwenye peji yako sijaona ukimuishi birthday. Leo si birthday leo.
Bwana, leo siku ya kuzaliwa Kibisawala.
Sijaona.
Bwana, ni eka eka tu za Safari Lager, lakini nimtakie heri nikiwa katika media hizi. I wish you my brother, mchezaji bora, mchezaji mzuri. Happy birthday to you Kibisawala. Elie Mpanzu, mastermind, mchezaji wa hatari.
Mbona imekuja ghafla?
Kwa nini? Sasa kwani kutakia na heri ya kuzaliwa kwani kuna shida?
Hii heri ya kuzaliwa.
Mimi mchezaji anajua fundi na mpira anaujua.
Nyie mnamsifia Mpanzu nyie.
Mchezaji pekee aliyopiga shot off target kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Elie Mpanzu Kibisawala, happy birthday to you my brother.
Ni kwa sababu ya ile off target tu au?
Kwa sababu ya off target kajitahidi, kaupiga mwingi, kaucheza mpira mkubwa.
Bana.
Sisi tumemkubali. Kwa mimi binafsi namkubali Kibisawala, anajua boli.
Ni kipindi cha usajili lakini watu wanagusanisha nyaya hapa.
Na hili dirisha mimi nawaambieni ukweli, Simba halijawahi kutokea dirisha la usajili linaloweza kuwatoa machozi makali kama hili. Hili ndio dirisha la usajili ambalo mashabiki wa Simba watakuwa wanalia vyumbani wenyewe, yaani anaenda kulala lakini akifikiria namna siku ilivyoisha kwenye peji yao.
Acha utani.
Ukiingia kwenye peji ya Yanga ukifanya hivi, unaona watu wakiwashukuru, unaona watu huku tofali la ubingwa, nani wachezaji wanaingia, nani Balakonte anatambulishwa. Ukienda kwenye peji ya Simba, ukienda hivi senki, ukienda hivi
Hamna, jana wameposti picha moja wameweka hivi kama hatusikilizi watu. Hebu weka hivi vidole masikioni.
wanafanya hivi,
Hatusikilizi maneno yenu.
ila inauma, inauma. Mimi najua mimi mpira Yanga, mimi si Yanga, najua inauma, yani inauma kinoma noma. Mimi mashabiki wa Simba hali wanaopitia sasa hivi najua, na ndio maana unaona kila influencer wa Simba ana kikundi chake. Bado nasubiri kikundi cha Kisugu kikifanya nacho press, sio watafanya baa gani. Namkaribisha tu ndugu yangu aje TTG pale Simba.
Wanafanyaga ba.
Kwani kuna hata mmoja pale amefanya mkutano kwenye eneo la club. Kila mtu hapa nimesikia mfanya baa. Dr. Mohamed na kundi lake wamefanya baa, wale wazee wamefanya baa. GB64 naye Yesu kafanya baa gani pale Karume. Kila mtu anafanya baa na kikundi chake. Nasubiri kikundi cha Kisugu na kuna yule dada mmoja yule kama mimi, yule dada kama Msela.
Nani?
Yule dada unamjua yule dada Msela yule? Mziwanda, si Mziwanda.
Mshikaji wako sana wewe.
Naye atafanya naye Tandale kule kwenye baa moja hivi. Ila wote nawakaribisha kama wanaweza kuja kufanyia TTG waje.
Kama wanaweza.
Kama wanaweza, maana hawana sehemu ya kufanyia vikao.
Kweli kuhusu usajili, Simba wanasema watu waliowataka hawashindwi, cha kwanza. Cha pili, ukiona mchezaji ameachwa Simba au ameondoka Simba, ujue hayupo kwenye mipango. Na ndio maana hata Ahmed Ally akasema ilikuwa ni lazima Kapteni Zimbwe Junior aondoke ili asije akatokea alotokea kwa kapteni aliyepita John Bocco.
Lakini Watanzania na wapenda mpira sio wajinga. Kama unatengeneza timu huwezi kuacha wachezaji 15. Unatengeneza timu.
Wanafika 15
Wasifike kwa nini? Yaani lililopo tajiri Kagoma kuwalipa wale na wala kuwaongezea mkataba, na hata ambaye yupo anayejijua ni mchezaji anataka kuendelea kubaki Simba atafute bosi wa kumlipa. Ndio kinachoendelea pale Simba. Mchezaji yeyote ambaye anajijua anataka kubaki Simba atafute mtu wa kumlipa, sio Mohamed. Ndio kauli iliyotoka mpaka wakubali wanadaiwa bilioni 67.
87
87 20, bosi kasema zile 20 ndio tufanye, ndio kawekeza. Zile 67 zilizobaki
zile ni deni. Mbona hajasema kama ni deni?
lile deni lile wakubali kwanza viongozi kwamba anawadai, na wakikataa atawapeleka mahakamani. Juzi nimemsikia mwakilishi mmoja wa Mudi amepiga mahesabu lile jengo la Msimbazi halitoshi,
Mahesabu alopiga
kwamba hata likiuzwa lile walipe deni, kwa sababu sasa hivi kinachofuatia ni kuuza mali za Simba ili kulipa deni la bilioni 67. Ndio hatua iliyofikia. Wewe una hizo?
wauze mali za Simba.
Yaani wewe Mpenja una. Huyu ayo maana na wewe Mpenja una. Mako Mzumbe na Spoga mnayo. PMTV nyie mnayo. Hii ninawapa mimi.
Yaani nyewe mnajua kwamba mali za Simba inabidi ziuzwe?
Ha!
Hawajui.
Hamjui yote.
Hamna anayejua hapa.
Ipo hivi ndugu zangu. Mo katika ile bilioni 87 aliyotumia, bilioni 20 kasema ni ya uwekezaji ile waliokubaliana, lakini bilioni 67 ametumia kama ni sehemu ambayo alikuwa anatumia kama kuwakopesha. Sasa kwa kuwa viongozi hawataki kukiri hilo, ndio maana umesikia Kibisawala wanasema na mkataba wa miaka 2, lakini mkataba huu anao na Mo. Na Mo kamwambia Kibisawala, tafuta bosi. Kibisawala bosi alompata ni GSM Kola. Kibisawala bosi alompata wa kumlipa ni GSM Kola. Atacheza timu gani sasa? Kwa akili yako wewe unavyowaza. Ndio maana mimi nikikwambia happy birthday Elie Mpanzu naelewa.
Na mambo nyaya mnagusanisha.
Naelewa. Na ili Simba waweze kumudu maisha, inabidi mali zao ziuzwe.
Bwana Godi umeelewa?
Mo Simba Arena, jengo la Msimbazi, Kisugu, mali yani wauzwe.
Oh, umeelewa?